Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa leo tunazungumza mashekhe ambao walioishi Zanzibar wakaweka tarehe ya wanazuoni wa Zanzibar. Kulikuwa na mashekhe wanazungumza mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Kwa hivyo kila mmoja tumpe haki yake. Hawa tunazungumza leo ni mmoja katika mashekhe, mmoja anaitwa kwa jina Sheikh Suleiman bin Hayat. Sheikh Suleiman bin Hayati alikuwa ni Mhindi koja, katika makoja walikuwa Sunni, wazee wake wametoka Surat katika bara Hindi. Toka sasa na wanafunzi wake wakubwa walikuwa ni Sheikh Abdul Shakur bin Muhammad na wa pili alikuwa Sheikh Muhammad Hirishi. Sasa hapa tunazungumza hizi stori za hawa, huyu mwanazuoni na wanafunzi wake vile vile, vipi walikuwa katika tarehe hizi za Zanzibar kama tunavyosema. Kwanza namzungumza Sheikh Abdul Shakur bin Muhammad. Sheikh Abdul Shakur bin Muhammad bin Abdul Razak Bohora Surat, ambaye wazee wake walifanya maskani ya Unguja tangu kabla ya zama za Said Majid, wakafanya mali kubwa Mkunazini, yote ikawa tharia ilikuwa yao. Hawa walikuwa ni wanatharia, eneo kubwa lilikuwa Mkunazini kwa yao wakati wa Said Majid. Na alizaliwa hapo Mkunazini kwenye jumba kubwa la tharia. Alipoinuia kusoma, alisoma kwa Sheikh Suleiman bin Hayat. Huyu Abdul Shakur alisoma kwa Suleiman bin Hayat mpaka kufa kwake. Baada ya hapo alisafiri akaenda Mombasa, akakaa muda mrefu akasoma kwa Sheikh Ali bin Abdallah Mazrui, kisha akaenda Hadramaut akakaa muda mrefu huko akasoma kwenye ribati zake, na alikwenda kusoma katika nchi nyingine za bara Hindi na Iran. Tazama hawa wanazuoni hawa zamani walikuwa hashibi pahala pamoja, walikuwa na kiu na elimu, kila kona wakienda wanatafuta elimu kupata kama nyuki vile anatafuta asali, huenda ua ili. Ndio maana wakawa katika high stage kabisa ya elimu na kuwa respect walimu wao na kuwaweka mbele walimu wao. Mambo hayo mafanya hawa kuwa na elimu kubwa sana wanachuoni hawa. Alitokea kuwa mwanachuoni mkubwa wa lugha, akifahamu Kiajemi vyema na akifahamu mno lugha ya Kiarabu nahwu yake. Hakuwa mwanachuoni yoyote wa Kiunguja wa Kishafi zama hizo akifahamu nahwu kama alivyokuwa akifahamu yeye huyu Sheikh Abdul Shakur na Said Ahmad bin Sumait na Sheikh Abdullah Bakathiri. Hawa ndio walikuwa na nahwu kubwa sana wakati huo. Allahu Akbar. Bana Unguja ilitikisa watu bana, pana mchezo, ilitikisa Zanzibar kwa vigogo kama hivi. Zama mambo wakwambia zamani hapa. Bwana huyu alikuwa na hamaki nyingi sana, alikuwa mtu ana tempa tempa kidogo hivi. Mambo mengine akimkasirisha, maana watu wengine, akijitenga na watu wengine. Kusoma kwake alikuwa hasomeshi mtu aliye na kavaa kitu cha rangi rangi cha buluu au cha nini hivi, au mtu anavuta sigara, alikuwa msomeshi kabisa. Mambo ya puzi puzi alikuwa hapendi, akimtia hamaki mwanachuoni. Miongoni mwa watu waliojikana waliopata kuhudhuria darasa yake alikuwa ni Shekhe Muhsin bin Ali Albarwani. Huyu vile vile mwanachuoni mkubwa sana huyo. Sheikh Muhsin bin Ali Albarwani alikuwa akihudhuria darasa lake mwanazuoni huyu. Alimsifu kwa ujuzi wa lugha ya Kiarabu, kwa uhodari wa nahwu na uzuri wa kufahamisha na kuijua elimu ya fiqh. Tazama hapa, unajua Sayyidina Ali kama Allah anasema, niko tayari kujifanya mtumwa kwa mtu yote ambaye kanifundisha aya moja ya Qurani. Niko tayari kujifanya mtumwa kwa aya moja ambayo mtu kanifundisha aya za Qurani. Ndio hawa wanafunzi hawa walikuwa wamepata daraja kama hizi za elimu, wakienda kwa watu mbalimbali na wanafunzi wao wakiwasomesha walikuwa wakiwasifu. Sheikh Muhsin bin Ali Barwani alihudhuria darasa yake, alikuwa Sheikh Abdullah Bakathiri kasafiri, kwa sababu Sheikh Muhsin bin Ali alikuwa ni mwanafunzi wa Sheikh Abdullah Bakathiri. Kwa hivyo alipokuwa akisafiri akienda kwa huyu Sheikh Abdul Shakur kuchukua vitu kwake. Ndio kama tunazungumza hawa wanachuoni walikuwa na kiu ya elimu, akina pale pamoja wakizama huku na huku kutafuta vitu. Darasa zake sana zilikuwa nyumbani kwake Mkunazini na katika msikiti Jibril Mkunazini, ni pale pale Mkunazini. Bwana huyu aliishi miaka mingi hata akapinda, akawa katika age yake ilipita over age, katika age ya kubwa sana, akawa mwisho apenda alipinda hivi.
Bwana huyu alikufa katika mwezi wa nane wa mfungo mosi, sawa sawa na June 1921, na sogea kwenye umri wake alikuwa katika miaka 90. Age yake ilikuwa katika miaka 90 alipokufa. Sasa hapa sasa hivi tunamzungumza shekhe mwingine ambao mmoja katika wanafunzi wa huyu Abdul Shakur ni Shekhe Muhammad Hijri. Sheikh Muhammad Hijri huyu ni koja ambaye tangu asili yao ni Sunni Jamaati moja yake moja. Sheikh Suleiman bin Hayati alikuwa ni mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Muhyiddin. Sheikh Muhyiddin ni kadhi mkubwa tangu kufa kwa Sheikh Said Majid mpaka kufa kwake na zama. Huyu Sheikh Muhyiddin ndio alikuwa ni kadhi mwanzo wa Zanzibar alichaguliwa na Said bin Sultani. Na alikuwa ni kadhi mkubwa tangu Sheikh zama za Said Majid mpaka kufa kwake katika zama za Said Barghash. Na katika mwaka January 1875 huyu Sheikh Suleiman bin Hayati ndiye alikuwa Sheikh hasa wa Sheikh Muhammad Hijri, na akaoza mwanawe Sheikh Muhammad Hijri, hata akazaliwa Sheikh Naaman Muhammad aliyevumbua chama cha Ikhwan Safa kilichokuendelea miaka mingi, ambaye huyu Sheikh Muhammad alikuwa akisomesha nyumbani kwake kwenye mtaa wa msikiti Shafi. Alikutana na Said Ahmad akawa anampenda na kumtukuza sana. Akisafiri Said Ahmad bin Sumeti, basi kila barua aliyokuwa akileta hutia salamu za Sheikh Muhammad Hijri. Zamani na Sheikh walikuwa wakipendana hawa. Zamani wanasafiri kwa majahazi, lakini zama heshima na ajabu, wakiandikana barua hata zinafika after 1 month, 2 months, 3 months, lakini zile adabu alaka iwepo. Kwa hivyo Said Ahmed kila barua alikuwa akimletea bwana huyo aliposafiri. Na Sheikh Muhammad Hijri bwana huyu alikufa katika Novemba 1915 na ni mtu wa miaka 80 na kitu juu hivyo. Alikuwa mgumu, akenda mashariki na magharibi. Alikuwa akenda mashariki na magharibi, lakini kwa mudu age alikuwa anataharaka. Bwana huyu alionyesha uaminifu mkubwa hata akawa mfano watu katika ujana wake alipokopa pesa kwa nahodha Kasim Sineri ili afanye biashara na akapata faida, ampe pesa zake na nusu faida aliyopata. Ilipita miaka mingi asipeleke hizo pesa, hata mwenyewe akazisahau. Baada ya miaka kupita, alikwenda na chungu ya fedha akampa nahodha Kasim. Alipomuuliza, Allahu Akbar, za watu walivyokuwa na hushua hapa. Baada ya miaka mingi kupita alikwenda kwa chungu ya fedha na akampa nahodha Kasim. Alipomuuliza nini, akamwambia ni fedha ulionikopesha na alipokuwa kijana na nusu ya faida aliyopata tangu miaka hiyo. Nahodha Kasim alishtuka alipoona mifuko ya fedha. Tazama, hakumrejeshea pesa zile ambazo kwa tu, kamrejeshea pesa na faida, sio riba, faida, kamrejeshea pesa zaidi. Pesa akachukua ujanani mwake, kamrejeshea uzee wake, kamrejeshea pesa nyingi. Sio kitu riba, kuna interest hapo. Sasa watu walivyokuwa na class wakifanya mambo ya biashara hawa. Leo ukichukua interest tunaambiwa wewe moja tu ni sasa mtu kumzini mamake. Lakini zama watu walikuwa na hofu hawa. Fanya biashara at the last kamrejeshea pesa, kampa na pesa nyingine zaidi. Bwana huyu alikuwa maarufu kusomesha msikiti huu, alikuwa Sheikh Abdul Shukur bin Muhammad, msikiti wa Jibril kwa jina jingine ulijulikana kwa jina la Masjid Nuru. Aidha kuna kile nasemayo ukiitwa kwa jina la Jibril, ila hakuna uthibitisho juu ya hili. Na msikiti huu unasema tarehe umejengwa na bibi mmoja akiitwa Bi Aisha binti Saleh Busaidi mwaka 1874. Msikiti Jibril hujengwa na mwanamke huyu ambaye akiitwa kwa jina Bi Aisha binti Suleiman Abu Saidi 1872. Zama watu wameweka tarehe hawa watu. Na huu ni msikiti Jibril. Ukichukua hii history tunayosoma inagusia sana Masjid Jibril. Vigogo vilitoka hivi, wakakutana wanazuoni mbalimbali sehemu mbalimbali, wakakaa kitu kimoja bila kumwona mwenzake nani bora kuliko mwenzake, wakipendana, wakikaa pamoja, wakisikilizana madhehebu mbalimbali, lakini wakisikilizana, na ndio maana dini ikafika juu. Wanazuoni kama hawa wakapata elimu kubwa sana ambayo mfano wake hamna. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warhamu, asame dhambi zao, waone jamii muslimin. Amin, amin. Shukran.